Ambayo Yanga ina muunganiko. Yanga imecheza zaidi ya game 4 kuanzia South Africa tumeiona, lakini Simba imecheza game tatu ambazo timu zilizocheza nazo sio timu ambazo zinacheza ligi kuu Misri. Ikacheza na timu mbili kutoka Misri Division 1 Championship, ikacheza na timu kutoka Saudi Arabia ambayo ni Championship nayo. Hasa maana yake zilikuwa sio timu nzuri za kumpa Simba kitu kama anaweza kufikia wapi. Faridu alisema at least mimi nipate game tafu tatu. Kwa Simba hii na Yanga hii, mpira uliochezwa leo, mimi kama shabiki wa Simba mimi nimeridhika. Sidai kocha chochote. Cha msingi yule ni kocha ambaye anafundisha mpira.
Sema kweli, nani bora kati ya Yanga na Simba?
Katika dakika 90 sabu ilikuwa ni moja, ilikuwa ni sabu ya Kapombe tu basi, hakuwepo. Lakini katika donation aliyoifanya timu imeenda imebalance. Goli ambao kalipata Yanga ni goli offside. Nenda rudi kwenye marudio sasa ya goli.
Offside tumenyima mangapi offside?
Ni goli. Lakini hapo hapo lazimeni wa pembeni na refari wakati hawakuwa upande wetu.
Offside tumenyima mangapi?
Wametunyima penalty ambayo ni kilio. Kwa hiyo sisi kama wana Simba tunaomba itafika wakati sisi hatutaweza kuangalia usoni marefari. Ushaelewa? Ilikuwa inabidi atende haki. Tumesikia bodi ya ligi imeleta VAR. VAR huu ndio ufunguzi wa ligi. Hii VAR ilikuwa inabidi ifanye kazi leo hii tujue makosa yako wapi. Lakini mimi naomba tu natahadharisha. Yanga asingetufunga siku ya leo, hakuna siku nyingine Yanga angetufunga. Tuna ligi inaenda kwanza. Yanga si akategemea kwamba sasa anakwenda kutufunga kwa Simba mpya. Ila tu viongozi wa Simba bado dirisha halijafungwa. Simba ukiangalia vizuri mbele inakoswa namba 9 asilia.
Mtani pole, mtani.
Tukipata sisi namba 9, wallahi mimi nawaambia, naombea leo Simba inabeba ubingwa.
Tuwape moja sisi, Yanga tuwageie.
Lakini pia hata mashabiki wa Simba wasipende kuwabeza wachezaji. Wachezaji wa Simba wamebalance kila kitu. Mimi nashukuru.
Inatosha, inatosha. Mchezaji aliocheza.